Lakini faida alionayo Yanga kule hata akitoka sare hana hasara. Kwa hiyo itamlazimu Algeria akafunguke. Atakapofunguka akistretch timu yake itaenda wide. Kushambulia kwao Waarabu wa siku zote ni nini? Pembeni. Maeneo ambayo Yanga amekuwa bora sana. Lakini eneo la katikati nimekueleza limeanza kukaa vizuri na kucheza kwa mpangilio na ushirikiano. Kwa nini? Eneo la kati kwa wakati mpira umewatoka Yanga mguuni, utaona double pivot ambayo itakuwa ni Duke Abuya upande wa kulia, kushoto wake katikati atakuwa ni nani? Mudathir Yahya Abbas. We good. Lakini wanapokuwa wanashambulia, Yanga inatengeneza shape nyingine kabisa. Wanakuwa na triangle ambayo imekaa kama V, yani Pacome, Maxi na Ekua, au Maxi Pacome Ekua, au Ekua Maxi Pacome. Kwa hivyo vyovyote utavyoamua wewe. Dube ni mtu ambaye anaziacha channels wazi, zile half space na wide space na kati. Yeye hana haja ya kukaa hayo maeneo, hana haja ya kuganda. Ni sio striker wale wa kutap in. Ni mchezaji ambaye anaweza akatoka kulia kwa kasi ya hali ya juu, akatoka kushoto kwa kasi ya hali ya juu, anaweza akacheza kati, akachezesha wenzie wanaopita kwenye half space, kwa sababu anaweza ku hesitate, anacheza kulia, anacheza kushoto na shoot nje ya box. Lakini anaweza kukimbia na beki 1v1, 1 on 1, anaweza. Ukipiga counter attack ana speed. Tumeona dhidi ya timu ngumu kabisa FAR Rabat. Mabeki wawili kipa mmoja kawakimbiza kutoka wide. Kapiga jiwe, kamuita kipa, kaweka mule. Wazungu wameonana. We got. Kamerejesha kwenye uwezo wake, ameonyesha uwezo wake. Class is permanent, form is temporary. Kwa hiyo aina ya mashambulizi ambayo Yanga wataicheza, na kama benchi la ufundi litafanya homework ya vizuri, of course sina doubt na Mreno yule. Naiona kwamba sare kwa Yanga ni lazima au suluhu, lakini ikishindikana, wakicheza vibaya wale Kabylie wanaweza wakawapa Yanga alama tatu zingine. Yes.
Ukifuatilia stori ya JS Kabylie katika mechi ambazo wamecheza za hivi karibuni, tumeona wanaruhusu sana magoli, lakini na wao pia wanashinda. Pengine kwa kocha Pedro anahitaji kujilinda zaidi uko kwenye goli lake ama anahitaji aende kushambulia?
Kwa sababu yuko ugenini na anafahamu Kabylie katika hili kundi, Kabylie mtu wa pekee ambaye anaamini anaweza akachukua alama ni kwa Yanga. FAR Rabat ni moto wa hali ya juu sana, tunafahamu uwezo wao wa Morocco wale, si ndio? Wa Misri ambao ni Al Ahly tunaelewa uwezo wake, na Kabylie anajua kabisa atakuja Misri, atakuja Morocco, ambao yeye hawafikii hawa kisoka, hawafikii hawa kimafanikio, hawafikii kiuwezo. Timu ya pekee ambayo anaamini yeye anaweza akavuna alama moja ya lazima au tatu kwa uwezo wake ni nani? Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa kitendo cha yeye kwenda kufunguka, na nimekutajia aina ya viungo wa Yanga wakiwa wanashambuliwa wanakuwa double pivot ambao ni Mudathir Yahya na Duke Abuya, wanakaba wote na wote wana uwezo wa kushambulia. Long range pass umeiona nadhani ilivyofanywa. Yanga walitoka kwa haraka wakarahisisha mambo ili kuvuka huu mstari wa eneo la ushambuliaji, wakavusha mpira, Dube kakimbia na mabeki wawili wakapata goli. Si unaelewa? Duke Abuya pia anaweza kupiga hiyo mipira, lakini sio lazima tu awepo Dube kule wide. Anaweza akakimbizwa Pacome kule, Max Nzengeli au Ekua. Hawa watu wote wana mashaka nao kwenye kudrive mipira na kukimbia kwa kasi. Kwa Kabylie akifunguka inaweza ikamlazimu apokee chuma mbili za haraka kutoka kwa Yanga. Chukua kwangu. Akifunguka asipokuwa na nidhamu, akasema kwamba timu ya pekee kwenye kundi hili ambayo inatoka kwenye ukanda mwepesi kisoka, Misri na Morocco no doubt wapo mbali kisoka kwetu Afrika Mashariki. Al Ahly na FAR Rabat ni timu kubwa, tusidanganyane. Zina mafanikio na zishafanya vyema sana. Sawa? Kwa Kabylie anaamini katika kundi lake timu ambayo inatoka ukanda mwepesi kisoka ni Yanga. Kwa atachokifanya atajua kabisa alama tatu za lazima lazima nizipate wapi? Kwa Yanga. Kosa atakalolifanya ni hilo. Lakini akicheza Kiafrika Kaskazini kwa nidhamu, sare kwa Yanga. Akisema akajiamini kwa sababu anaamini Yanga pengine ndo sehemu ya pekee yenye uhakika kuchukua alama tatu, itamlazimu afunguke. Akifunguka anaenda wide, analiacha tobo wazi. Zinapigwa long range pass bro. Anakula chuma mbili za haraka mno. Yaani asiende kufunguka dhidi ya Yanga. Naomba nieleweke wewe unayenifuatilia kupitia Matole na Sports Point. Matole pamoja na Sports Point. Iwapo Kabylie wataenda kumuona Yanga, pengine ndio sehemu pekee ambayo kwenye kundi hili anaweza akapata alama tatu. Ataenda kuadhibiwa kwa haraka chuma hizi mbili. Yaani huku pale pale kwako kwa haraka mno.
Alafu itamlazimu yeye kutafuta goli la kuchomoa au atafute 2-1 amefungwa yeye. Kwa hiyo cha msingi Kabylie anamlazimu akamheshimu kwanza Yanga, ajue kwamba ndo timu ambayo imechukua alama tatu. Sawa, Wamisri wamechukua na tayari Kabylie anajua kabisa mimi sina alama yoyote, hapa ndo pa kuanzia mimi, hapo ndo anapoenda kufunguliwa bomba. Yanga wana kasi, Yanga wana watu makini sana eneo la ushambuliaji, kuanzia kiungo chao namba 6 Duke Abuya, Mudathir Yahya Bas, winga zao zote tatu. Yani wale huwezi jua namba 10 ni nani, namba 7 nani na namba 11 ni nani, kwa sababu wanayekuwa Max na Pacome. Panga wewe.
Sawa.
Na ukitaka wawapatie zaidi Yanga, wamchezeshe mchezaji ambaye utamuona uwanjani kama mvivu, lakini ni faida sana kwa Yanga kwa sababu ana macho ya kuliona, ana macho ya kuona mpira wakati unachukuliwa wameukaba Dumbia, alafu ana macho ya kuona wapi unatakiwa mpira uende sehemu sahihi. Iwapo kocha atamtumia Dumbia kama namba 10, Yanga watanufaika zaidi.
Ulizungumza kuhusu Yanga na FAR Rabat kwamba FAR Rabat ni mdogo kwa Young Africans kutokana na namba. Pengine kwa huyu JS Kabylie na Young Africans kwenye poti wamepangwa, Yanga ipo nafasi ya pili, JS Kabylie ipo nafasi ya tatu.
FAR Rabat alikuwa watatu afu Kabylie, si ndio?
Unaonaje sasa kwa Yanga unataka waende kama wapi?
Sasa unaona maana aliyekuwa poti lake ya pili Yanga. Mtu wa pekee kwenye kundi hili niliwaambia ambaye anaweza kumsumbua Yanga ni Al Ahly, na sio yeye. Yani Al Ahly mtu yoyote Afrika hii anamsumbua. Yani wako mbali. Al Ahly wamesha set standards zao za mbali mno. Yani gap wameiacha mbali sana na klabu zingine Afrika. So kwangu mimi naamini sehemu ya pekee ambayo Kabylie anaweza kunufaika na Yanga ni kumheshimu na kuomba sare. Akiamini yeye sehemu ya pekee ya kuchukua alama tatu ni Yanga, atapigwa chuma mbili za haraka. Jamani, kuna utabiri na maoni. Hapa mimi natoa maoni yangu kutokana na homework ambayo nimeifanya. Nimeiona Kabylie, nimeiona Dar es Salaam Yanga Afrika, najua soka la kaskazini, nafahamu Yanga wanavyocheza. Ili Kabylie aweze kumudu Yanga, amuheshimu kama walivyoheshimu USM Alger na MC Alger. Ndio maana walinufaika kwa Yanga. Hawa wote hawa walinufaika kwa Yanga. MC Alger alichukua alama 4. 3 kule, 1 hapa. Sawa, MC Alger mwaka jana kwenye group stage. Lakini USM Alger ya Benchika 2023 dhidi ya Nabi walichukua alama walishinda 2-1 hapa, kule wakashinda 1-0 Yanga. Wakanufaika kwa goli la ugenini, wakawa mabingwa wa kombe la shirikisho. Kwa sababu gani? Waliwaheshimu Yanga mwanzo wa game mpaka mwisho. Kabylie akafanya hivyo ili atafute goli moja walau la sare. Akisema Yanga ndo sehemu pekee ya kuchukua tatu, anakula chuma mbili za haraka. Kwa sababu gani? Aina ya viungo vya Yanga kwenda mbele mpaka mashambulizi vina kasi, vina uwezo wa kushambulia kwa njia yoyote ile, wide na kati, mipira mirefu na mifupi, dribbling kwa long range passes, pinpoint kwa kupiga mashuti nje ya box. Ndio maana Yanga wana goli bora la Afrika mwaka huu kwa kupiga nje ya box. Anaitwa nani? Mzize Clement. Tuendelee.
Unadhani Pacome Zouzoua wale wanaweza kawa wanaweza wakamchunga sana kuliko vitu vingine kutokana na kile alichoonyesha mechi iliyopita?
Pacome alichungwa na Al Ahly na walishindwa. Pacome alichungwa na CR Belouizdad, Yanga akapata chuma 4. Benjamin, umesahau Matole. Pacome ni dude la kimataifa. Unajua hili dude bwana we la kimataifa, hili dude bwana we la yani hiyo aliimba Chege nakumbuka. Dude la kimataifa. Ukiona taasisi kama Ivory Coast, taasisi kama Ivory Coast kuona Afrika nzima, yani nchi zote Afrika hapa, mchezaji anayestahili kucheza kwenye kikosi cha kwanza timu yao ya taifa kwenye World Cup qualifier ni Pacome, kikosi cha kwanza, jezi namba 7 ya Solomon Kalou. Yani wewe na mimi shirikisho la Ivory Coast tunalizidi akili. Shirikisho la Ivory Coast limemtoa Didier Drogba, Didier Zokora, sawa, Yaya Toure, Solomon Kalou, limemtoa Eboué, limewatoa kina Gervinho na wengine. Limeona hivi Pacome anastahili kuwa kikosi cha kwanza Ivory Coast. Afrika nzima hamna mchezaji anaweza kuingia kikosi cha kwanza Ivory Coast, ni Pacome peke yake kutokea Dar es Salaam hapo Kariakoo. Wewe ukamjadili, mimi na wewe tukajadili. Lile ni dude la kimataifa. Umeelewa pointi yangu? Ili dude bwana, Pacome ni dude la kimataifa. Yaani wewe unavyozidi kuchukia ndo unavyozidi akili zako kupungua, kuwa na afya ya tatizo la afya ya akili. Yaani ukimchukia Pacome wewe una tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo inabidi ukishindwa kupambana naye inabidi uungane naye.